Nini umeandika?
Sawa.
Brethren, wa Kenya ama watu wa Mungu mahali popote muko. Sasa ndio tuko njiani kuinua ibada yenye Mungu ametuambia kupitia neno lake. Kitabu ya kwamba wakatoka nje ya hema karibu na mlango, inasema ya kwamba hapo pakabarikiwa mahali madhabahu ilikuwa, paliweza kubarikiwa tena zaidi, na palipobarikiwa pakakuwa patakatifu pa kuinua ibada ambayo ni ya Jehova.
We
Kwa hivyo kujeni, kujeni kabisa, kujeni kabisa, mnifuate na mtabarikiwa zaidi, mtatendewa mambo mema. Maandiko inasema alibariki Haruni Musa, Haruni akabariki mahala pale na pakakuwa patakatifu. Hivyo naomba nyote sasa msimame muje hapa, muje hapa. I want you to come here. We all of you, kanisani msiache mtu. Bora tu ofisi ifungwe mahali sadaka imewekwa. We, mwaikara ofisi cia rĩngĩ. Umefunga ofisi? Umefunga ofisi ya kwenye sadaka iko? We, hii mambo ni Mungu na lazima iangaliwe. Nataka muwe, msinikaribie sana, rudi nyuma kidogo, rudini nyuma kidogo. Na Mungu atawabariki tena zaidi. Bwana asifiwe. Maandiko imetunenea hivyo kitabu ya Alawii ya kwamba ningetaka ifunguliwe tena. Fungua hiyo Exodus tena. Barikiwa tena zaidi. Hiyo muziki izimwe kidogo. Hiyo muziki izimwe kidogo. Wacha kuweka makaratasi. Uno kuheire. Thina wanyu ti mbere mbere. Usitoe wewe, usiweke kitu hapo. Toa, toa kitu. Wewe ila tukugira. No akwira riu.
we
We, hiyo kitu umeweka hapo uchukue. Hiyo karatasi umeweka chukua. Ondoa yako hapo. Hii ni maisha yote. We, nataka mkae vizuri na mkae vizuri. Nataka kusema namna gani? Maandiko imetunenea hiyo kitabu mahali kuna mahali nasema wakawekelea mkono hapo ndipo nataka. Saba tupaoni. Wapi hiyo microphone nyingine? Ya hai. Microphone nyingine tuletee. Unaona pesa kihono kaganda wakai. Utaja ofisi ifungwe wani sijui kuna gani. Haleluya.
hebu enda uniongezee volume ya mic kidogo.
Nataka Walawi, kitabu ya Walawi ile Leviticus. Kuna Leviticus iko kutoka hiyo ingine, kutoka hiyo ingine. Ni verse gani? Hebu pe microphone haraka. Bwana asifiwe. Ni verse 4, soma hiyo verse 4 na Kiswahili. I want you to read in Kiswahili. Ai. Alawii 1 mstari wa 4. Ni wa 4?
Alawii 1.
Mstari wa 4.
Kisha akatoweka mkononi mwake juu ya kichwa cha hayo sadaka.
Kichwa sasa, wachana na miguu ya hiyo gunia. Nataka uconcentrate na kichwa ya hiyo gunia. Bwana asifiwe. Na utawekelea mkono hapo. Na mtu wa Mungu ukienda kuwekelea mkono hapo, nitapea kila group ya watu 10 10 nafasi ya dakika moja tu peke yake. Ikiisha nakwambia iondoke. Wekelea mkono hapo, nimekuambia wekelea shida zako zote wapi? Ni kwa hiyo kichwa ya gunia, wekelea hapo shida zako zote. Ambia Mungu chochote unataka maishani. Na tunaanza na sisi ambao ni viongozi. Viongozi, kuna mambo unasikia ya kwamba hii Mungu anapokosa kuingilia kwa haraka, unasikia ni kama utamnyonga, sijui nini. Hiyo mambo yote ambayo ni sumbua maishani mwako, uambie Mungu afanye jambo jipya. Haleluya. Na mimi hata sitaki uombe sana, wekelea hiyo mambo hapo na itakuwa siri. Usiongee sana, wewe wekelea hapo, ikiwezekana wekelea karatasi, wekelea, mwenye ataongea na mdomo ongee, uko na nafasi yote ya huo muda na Mungu atakubariki tena zaidi. Wakaekelea mkono kwa hiyo kichwa yake. Na Wakenya niwaambie sababu mnaweza shindwa nini kinaendelea hapa katika hii kanisa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry.
Ni nguo ambazo zimeletwa na washirika huku, zenye ni mzee kwa nyumba zao, zenye hawafayagi, viatu mzee, vitu mzee vyote. Zingine ni nguo zimewakataa ambao wengine wamekuwa na miili mikubwa, zimekataliwa na kuwa hapa, nguo hii, nguo ile. Hizo nguo hazifai kutupwa, zimeletwa kwa hii kanisa kwa muda mrefu sana. Tuko hapa miezi kama 3 zikikujiwa na watu, zikisaidia wengine, na sababu zilikuwa zinaletewa Mungu katika nyumba yake. Sisi zenye ni mabaki hatuwezi fanya kitu zingine nazo, ila tu tuziinulie Mungu ibada na njia ya kuziteketeza. Na ndiposa Mungu atupiganie maishani kwa adui zetu, kwa adui wa nchi, maboma. Angalia tuna uchaguzi kwa mbele, uchaguzi nyingi tumeona vurugu zikiondoka, zikiinuka, tia wa China waganga ambao watakiagi nchi yetu mambo mema. Wanainua madhabahu, watu wanakufa, maajali barabarani. Wakati huu hatutaki hivyo hata kidogo. Lazima tuwekelee mahitaji ya nchi yetu hapa mikononi mwa hii kondoo, na ndiposa wema Mungu zidi kuonekana. Ni nguo, lakini maandiko inasema ni kondoo na ni maviatu, ni mahoteva. Hii ni maadhi ya dhamani ililetewa Mungu. Wengi wamechukua yenye inawasaidia, wameenda nazo, zimekuwa baraka kwao. Kwa hivyo kumaanisha kwamba zenye ni mabaki siwezi choma mimi kama mchungaji peke yangu, sababu sitaki vita na maswali mingi. Inabidi iteketezwe mbele ya umma, na inapoteketezwa nawekelea mikono yetu pale kupitia ibada, Mungu ataonekana maishani mwa wengi. Wekelee mambo unataka kuambia Mungu pale, mwambie. Tutakapomwambia Mungu ako na uwezo wa kutupigania. After that kuna maandiko imesema kitabu ya Samueli wa pili, mstari wa 25, naye Daudi akainua pale madhabahu ndio hii na akaweka sadaka ya kuteketezwa pale, itateketezwa hapa after all, na tena akainua sadaka za amani. Utakapokuja hapa wekelee mkono wako pale, after all kuna shuka itawekwa hapa, hapo ndipo utaweka bahasha yako ama chochote Mungu amekupa. After kuomba pale dakika moja hivi utarudi ulete kwa shuka hapa. Hebu hiyo shuka iletwe hapa, shuka hiyo itandaze hapo chini, itandaze hapo chini. Bwana asifiwe. Sadaka za amani utaziweka hapo, na mtu wa Mungu lazima tutakie nchi yetu amani, tuitakie mambo mema na tuombe ni sababu ya Jehova. Tuombe, tunasema ni asante kwa muda mwema. Tuko nje ya kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry headquarters hapa Githurai Nairobi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, umetujalia kuwa na ibada kama hii ya kuteketeza. Ni sababu kuna mali watu wako wameleta zenye zinafaa kusaidia wengine, zimeshabarikiwa na zimewasaidia Bwana. Tunasema Mwokozi ni asante. Hii hapa imebaki ndio kondoo yako sasa, na tunahitaji kuiteketeza mbele yako Mwokozi, na ndiposa wema wako uonekane. Watakapokuwa wanaekelea mashida yao hapa, watakapokuwa wanaiwekelea mikono kichwa ya hii gunia ama hii kondoo ya siku ya leo, naomba ya kwamba Mwokozi ukawasikie. Goja waache mashida yao yote pale, ili kondoo yako itakapochomwa, wachawi, waganga, madevil worshiper kwa nchi yetu, waliotutakia mabaya muda mrefu waweze kujua kuna Mungu aliye hai. Umesema ya kwamba yeye ni Mungu ambaye mwenye vita na unapiganaga wakati ukifika. Ni leo upiganie, sababu ndivyo umesema, piganie udada, upiganie udugu na maisha yake izidi kuwa mazuri. Tumetangaza kibali, amani na tumetangaza breakthrough. In the name of Jesus I pray and I believe. Hapa pamebarikiwa tayari, sasa karibu kwa ibada. Kwa hivyo naomba nyinyi ambao ni pastor, servant, jeni na hapa mfike watu 10, mfike watu 10. Watu 10, watu 10, mmefika 10? Ni wangapi nyinyi? Oh, kujeni hivyo mko. Mungu atawabariki sana. Wapi wali yao? Oh, ingia hapo ndani wali yao. Barikiwa sana na Jehova. Na utatendewa mambo mazuri na mambo mema. Lazima sasa microphone na wewe usonge nyuma kidogo. Sitaki usikie venye mwingine anaambia Mungu. Haleluya. Songa nyuma kabisa. Songa kabisa nyuma. Nataka usonge kabisa nyuma na utabarikiwa. Songa kabisa nyuma, songa kabisa nyuma. Songa kabisa nyuma. Mimi nataka viongozi wa Mungu. Wewe uiguse tu hivyo hivyo kondoo, hivyo kichwa ya kondoo. Uguse hapo na uko na uwezo wa kuambia Mungu chochote unataka. Haleluya. Na uniangalilie saa. Nani ako na saa mzuri hapo? Ni saa ngapi wali yangu? Saa nzuri. Wabariki sana na watendee mazuri. Wekelea hapo nyuma kabisa.
Rudini nyuma, rudini nyuma, na Mungu awabariki sana. Leta hiyo sadaka, wekelea sadaka yako hapa. Hiyo tu tuteketeze. Ambayo ni ya mali. Evangelist wote wakuja hapa. Watu wa children, evangelist wote, evangelist. Evangelist wote, evangelist, where are they? Evangelist. Ni wao tu wako kanisani, nani hayuko? Today ni birthday, watu ni wazuri na nyinyi. Bwana asifiwe. Wekelea mkono hapo hata zile wageni wengine, hiyo ni dakika moja tu, kisha nitakwambia. Nani transfer hapo? Hapo na maua. Saa moja ikiisha, masaa tu. Dakika moja ikiisha niambie.
Mtampiga mpate ako na shida, mumpige. Ako na shida kubwa sana. Ndio alikuwa hapa na yeye. Unasema ni Sam na si Sam, ni Ben kaka. Walikuwa pale na ana
Sana. Ondokeni, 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 ondokeni. Ondokeni, ondokeni, ondokeni. Leteni. Leteni sadaka zenu hapa. Leteni sadaka zenu hapa hizo. Leteni hizo sadaka hapa. Leteni. Au ni evangelists. Elders wote. Elders wote hapo. Elders, elders.
Wangare akifika.
Kana Kana
Mnyamaze. Songa wewe.
Haraka kanisani wakiombea usiku na mchana. Hawezi fanya hiyo kazi yote alafu wapewe kuzunguka na watu wengine. Hizo dakika 2 uniambie. Ondokeni sasa, ondokeni sasa. Ondokeni sasa. Mungu awabariki sana. Endeni maisha mema. Wazee. We, nataka wazee watano hapa na wamama watano. Haraka. We, leta sadaka yako hapa. No wakari kwina kweheria. Magiikire mau muturire-ini. Na njia ingine. Wakenya lazima tuinulie Mungu maibada. Tumecheka sana na wadui zetu wachawi, waganga na madevil worshiper. But the time for them is over in our country and everywhere. Lazima Mungu tumuinulie maibada zake ndio tuweze kufanya yale mambo ambayo ni ya muhimu. Wazee watano na wataka wazee watano hapa. Wazee wako ile ni ukite hau, ni ukite hau. Wazee wenye wa mkono thiage haha niki riu. We kuja na huku bwana Kuoni. Wenye hawajakuja hapo wazee watano.
Nĩ mũremi kũngĩra.
Baba, waambie baba Susan, mpe njia akuje na huku. Haraka. Haya, saa 9 inaelekea. Hii hayo. Basi mtoto akuje hapo wazee, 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 wazee watano. Ngoja hata wafike wa sita. Na wamama wengine wafike 10 hapo. Nataka watu 10 10 hapo. Wamama, wa Eriki, we wa Magi. Wapi wa mama? Aya, dada wa pale. Nini hao wanatosha sasa. Wakimaliza dakika moja uniambie. Biblia inasema wakaekelea kichwa ya kondoo. Sisi hatuna kondoo saa hii yenye ni ya mwili. Sisi tuna hii kondoo Mungu ametupa na lazima tuifanyishe kazi ya kutosha. Kosa hiyo roho imekuwa maishani haitaiondoka na kurejea tena in your life. Watu walizoea kukusumbua. Watu walizoea kusumbua maisha yako, wengine wanatuma mapanya kwako, maumbu. Kuna njia ingine ya kuwashughulikia. Hatutaenda kwao na mapanga na mavimbo. Tuende na wao kiroho. Heri bashika. Mungu inasema Uza ama Usia alikufa, Israeli akaweza kuona Mungu. Sisi hatuna mengine. Lazima tufanye kazi. Area hii lazima itawaliwe na Mungu. Madhabahu yote isiyo ya Jehova lazima ibomoke. Yote isiyo ya Jehova katika area ya Mwihoko lazima ibomoke. Lazima ifike mwisho. Jesus. Is one over. Ondokeni sasa, ondokeni sasa. Ondokeni sasa, ondokeni sasa. Rabubuzika. Hii ni wamama wengine hawajakuja hapa. Mama karibia. Shika hiyo kichwa. Shika hiyo kichwa. Come here my friend. There is no other way of doing on this world. There is no other way of doing this world. Really? Huh? Utaishi na watoto wasichana mpaka lini peke yake? Nani alikwambia huwezi pata vijana? Si ni roho ilirushwa na watu wakashikana mikono. Hiyo roho lazima tuizike. I have to bury it in order to survive in this world. Ikia. Thank you.
Hmm?
Yeah.
Atumia.
Sasa mimi niko hapo ya kanisa.
Nĩngũmũria kĩrĩa.
Weka hiyo majina hapo.
Hau
Nilipewa 5.
Asifiwe. Uko na opportunity ya kupeana mashida yako kwa Jehova. Kuna hiyo opportunity. Na usirudi hapo wewe ulikuwa hapo. Labda uweke kitu unataka kuweka, mama weka. Na uamini wakati umesema mambo umesema. Angalia ukishasema wacha kutoka.
Ĩno nĩ kũhora ĩrahora.
Ukishasema wacha kutoka hapo ukaambiwa na mtu ungeandika, anakuconfuse, anakurushia roho ya konta. Hata kusaidia.
Nĩ ĩrahora.
Unaenda na hapo unaambiwa ungeandika, usisikize huyo. Usisikilize mtu, sikilize Mungu.
Jamani, ndakehumbĩkire na wendi.
Mungu
Ona nĩ yathiĩ.
Haya. Haya, we, nani huyo mwingine? Weka bahasha yako hapa. Nani huyo mwingine? Harakisheni, harakisheni, watu kumi kumi wanatosha. Ini, dada uka. Sio zile kijana ni bawe kaka. Wewe vizuri ukiniambia watu wanafanyaga walikujibia sijui nini. Abi wekelea mikono hapo. Pita ni ukija. Wekelea mikono hapo. Wewe wamama wameisha na huko nyuma. Wa Jose. Wewe ndio ndio kugiaga. Wa Jose. We, yoka ho. We. Nani aje kama hujakuja hapo inua mkono juu. Wakuja niroka haha. Niki? Wetereire yaki. Nĩgetha ũnengere mbia irĩkũ ũka. Ũka wa burũnje. Wetereire nyume kũ? We, wetereire nyume kũ?
Ũka twe tũrĩ akerĩ ĩthiĩ. Ũke twe tũrĩ akerĩ ĩthiĩ.
Hata kama huna kitu kwa mfuko ukuje hapa. Hiyo iweke kando. Mimi sitaki iweke juu, iweke hapo kando. Nani mwingine? We, wa Jose. Wa Jose. Yaani nginya ngabi ya maitũ yothe hapa ni unaenda. Ni dakika ni saa ngapi saa hii? Saa ngapi? No ũgĩkĩria haraka ũguo akaigire maũndũ nĩgetha gũkũ nginya gũthiĩ. Hata usipotea. Hata unakuja wewe. Ni andũ morire. Kwani kuna watu walipotea? Kuna mtu alipotea?
Unajua ninawamark. Wapi hii mama? Mwalimu sio ni wajira wa progress wako huko? Yeye, ako wapi? Wajira wa Burundi. Sasa na kuja kanitha. Haleluya. Maandiko inasema Petro akaambiwa hii mambo unafanya fanya sasa hii huwezi ijua. Wewe unaweza ona uchokomu. But this is the only way ya kuangamiza adui zako. Sina njia ingine kama mchungaji. I have no other way. Mimi wakati wangu umefika wa kuinua maibada. I have to do my work for the country, for the house, ama kwa boma, kwa maisha wengi. I have to do so because of the Lord. Bwana asifiwe. Kunaonekana dunia mzima. Na kesho hii itakuwa inaonekana the whole world. Sasa ni maandiko tumesoma. Ekelea mkono juu ya kondoo, hawakuwekelea kitu kingine, waliekelea shida zao. Haleluya. Biblia Bwana madhabahu. Hii rũrũ haya nũnyite. Hiyo ndio ukisema hakuna kazi. Nchi yetu hatuwezi shida tukisema economy ni mbaya. Kwenye inaharibikia Mungu atibu na ondoe chochote ni shida kwa nchi yetu. Haleluya. Watu wanaraka ziwani, wanaraka kwingi bali. Lazima tuwashughulikie. Lazima washughulikiwe na Jehova. Maandiko imetuambia Jehova ni Jehova wa vita. Na haijapiganwa, utaona ikipiganwa saa hii. Au unaona amesimama hapo na miguu iko na nguvu, utashindwa nini kinaendelea. Itapiganwa venye hujaiona. Hakuna kitu inakufaga ikitaka. Kuna kitu inakufaga ikitaka. Ile kwa ingenda gukua. Na guthikwo no matigagwo ni kuhorerio ni Ngai hau. Haleluya. Hii ni maibada lazima inuliwe katika ulimwengu wa roho, ndio kazi ya Mungu iendelee, mambo yote izidi kuwa mazuri. Mwingine amebakia na huko nyuma. Anybody else? Haleluya. Na mpaka nguo hizi zikichomeka, sitaki kuona mtu anaenda nyumbani kabla haijaiza, sikue jivu. Haleluya. Hadi siwe jivu. Wakati zitaanza kuchomeka, maandiko ilituambia kuna harufu itafikia Mwenyezi Mungu, na ikishafika kuna mambo itatendeka. Haleluya. Wewe usimame tu mahali umesimama, na sitaki uimbe wimbo ya mtu. Nataka tu usimame mahali huko. Hii maguo wakati itaanza kuchomeka ichomeke, na after kuchomeka tukojeni aje Mungu atafanya. Utaona hiyo hewa ikienda ama moshi, na ikifikia mwenye hizi nguo, sababu sio zetu, ni za Mwenyezi Mungu, atafanya mambo ambayo ni ya ajabu. Haleluya. Nipewe kiberiti sasa. Chairman, sijui ni aje utafanya hapa chairman, ndio hii mlikuwa mmewakisha moto aje? Nishikie mafuta. Wewe usimame tu mahali huko. Mtu tu nimekubalisha kukaa chini ni kama wapi charity ama tresa ama secretary. Secretary, sikuje hizi hii shuka ikuje. Ohe uguo. Mungu kurathima. Bwana asifiwe. Where are you, chairman? Hallelujah. I want a paper there. Bwana asifiwe. Kidogo, tafuta karatasi kama ya vitabu. Bwana asifiwe. Nimekuambia usimame tu hapo. Na sitaki mtu watu amekaa chini. Don't sit down. Isipokuwa huyu mzee, huyu baba. Hao wengine wote wanafaa kuwa wamesimama. Simama mtu wa Mungu. Amen. Baba wewe kaa hapo, kaa chini baba. Nimekupa ruhusa. Ukija udokwirwo ni mundu. Haleluya. Hii ni mambo ya Mungu.
Mambo ambayo unafaa kujua ya kwamba sio shida. Ni maandiko imesema, hii vyote ni maandiko na inapofanywa mambo yote. Ama hatukutaja kuni kama hizi. Hii ni maandiko. We have to do the work of God the way it is. Hallelujah. The Mungu wangu. Bwana asifiwe. Hata watu hiyo.